Kwa jina mimi naitwa Engineer Nyamagarula Masatu Ndango, meneja wa TARURA katika halmashauri ya wilaya ya Bariadi DC, lakini pia ni kaimu mratibu wa mkoa wa TARURA katika mkoa huu wa Simiyu. TARURA ni chombo kilichoanzishwa Julai 2017 kwa lengo la kutambua, kuhudumia, kuendeleza lakini na kufanya ukarabati wa barabara za vijijini na mijini. Kwa mwaka wa fedha 2019/20 ulioisha, wakala ilitengewa jumla ya bilioni 224.6 kwa ajili ya matengenezo nchi nzima, na kazi hizo zimefanyika katika maeneo mbalimbali na kukamilika, na kimsingi tumeweza kuondoa ile maeneo bottleneck, zile maeneo ambayo yalikuwa hayapitiki baadhi ya maeneo, na sasa barabara hizo zinapitika karibu sehemu kubwa. Katika mwaka huu wa fedha ambao sasa ndio tunaanza kutekeleza, wakala imeidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 245.4 ambazo zinatarajia kufanya matengenezo ya barabara zenye urefu wa kilomita 23,000.1. Wakala unaendelea kuimarisha barabara, na katika barabara hizi ambazo ni barabara muhimu sana hasa hasa katika zinazosaidia kuimarisha sekta ya kilimo. Barabara hizi zinachukua mazao kutoka katika mashamba na kuzileta katika barabara kuu au kwenye masoko kwa ajili ya kupata soko. Na TARURA imejielekeza sana kuhakikisha kwamba barabara za vijijini zinapitika ili wakulima wetu waweze kusafirisha mazao yao kwa urahisi. Kwa mfano hapa tuko mkoa wa Simiyu, na mkoa wa Simiyu pekee una mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 1038 ambazo zinahudumiwa na wakala, lakini bajeti yake kwa mwaka huu ambao ni sawasawa na bilioni 5.2, hela nyingi zimeelekezwa katika barabara zetu za vijijini zinazoelekea mashambani ili kuweza kupunguza kero kwa wakulima wetu na kuweza kusafirisha mazao yao kwa urahisi. Kwa mfano katika mkoa huu halmashauri ya wilaya ya Bariadi kuna barabara ambayo inatoka Matongo kupitia Saralia kwenda Mwauchumu, Gebeshi hadi Alawa yenye urefu wa kilomita 36 ambayo imetengewa zaidi ya shilingi milioni 80 kwa ajili ya matengenezo ya sehemu korofi, matengenezo ya kawaida na matengenezo maalum. Eneo hilo ni eneo ambalo ni la wakulima, ndio eneo ambalo lina wakulima wengi na ndiko wanakozalisha mazao kama pamba ambayo ni mazao ya biashara, lakini wanazalisha mazao kama mpunga, mahindi, choroko pamoja na alizeti. Kwa hiyo wanategemea sana TARURA ili waweze kurekebisha barabara zile ili mazao yale yaweze kufika kwenye soko kwa urahisi. Mkoa huu kwa mfano ni mkoa wa wafugaji, lakini na mikoa mingine nchi nzima pia ni wafugaji. Na ng'ombe ni adui pia wa barabara, na ng'ombe wale wanapita katika barabara wanapoenda kwenye malisho, wanapoenda kwenye maji. Kwa hiyo barabara zetu zinaharibika sana ya mifugo. Lakini pia wakati mwingine magari makubwa yanapita kwenye barabara zetu ambazo zina uwezo wa kubeba tani 10 tu za tani 10 za uzito wa gari. Lakini wakati mwingine yanapita magari makubwa. Kwa hiyo tunachofanya sisi kama TARURA, mara nyingi tumekuwa tukifanya vikao huko vijijini kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi jinsi ya kuhifadhi barabara na jinsi ya kutumia barabara. Lakini pia tumetenga sasa hifadhi ya barabara. Tumeanza kutenga hifadhi ya barabara ili mifugo ile iweze kupita katika maeneo yale ya hifadhi ya barabara zetu badala ya kupita katikati ya barabara kwa ajili ya kuziimarisha. Na changamoto nyingine ambayo pia inaleta uharibifu wa barabara, hata wakulima wenyewe wanapolima wanakata miti. Miti ile wakati wa mvua inasombwa na maji, inaposombwa na maji inakuja kuziba zile structure zetu, Kama vile madaraja na makaravati. Kwa hiyo maji yale badala ya kupita kulingana na design iliyofanyika, maji yale sasa yanaanza kupita barabarani na hatimaye barabara zile kuharibika. Lakini kikubwa ni kwamba tunaendelea kuwaelimisha ili waweze kupata uelewa mkubwa jinsi ya kutunza barabara ili zisiweze kuharibika kwa faida ya nchi nzima.